Daudi Nicodemus Kaali. Mimi ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni idara ya serikali inayojitegemea na imeanzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2013 na makao makuu yake yako hapa Dodoma. Tume ipo chini ya Wizara ya Kilimo na kimuundo tume ina idara tano kubwa, tuna sehemu 6 na vitengo 8. Na kimuundo tume ina ofisi zake pia katika mikoa na katika wilaya. Mikoani tuna jumla ya ofisi 26 na katika wilaya tupo katika wilaya 32. Tume inaongozwa na board ya usimamizi, yani governing board, ambayo ina wajumbe 11, lakini pia mwenyekiti wa tume anateuliwa na Mheshimiwa Rais. Katika majukumu ya kila siku tume inasimamiwa na mkurugenzi mkuu. Majukumu ya tume yamegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Jukumu la kwanza ni kusimamia kilimo cha umwagiliaji hapa nchini, lakini jukumu kubwa la pili ni kuendeleza kilimo cha umwagiliaji hapa nchini, na jukumu la tatu kubwa ni kuratibu shughuli za umwagiliaji hapa nchini Tanzania. Kwa ujumla, hayo ndiyo majukumu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwamba tume ilianza mwaka 2015 na katika kipindi hicho hicho tunaona kwamba pia serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli iliingia madarakani. Katika kipindi chote hiki cha kuanzia mwaka 2015 tume imepata mafanikio mengi makubwa yafuatayo. Kwanza, tumeweza kujenga na kukamilisha ukarabati wa skimu 179 ambazo zimetuwezesha kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 461,000 zilizokuwepo wakati huo mwaka 2015 hadi kufikia hekta 694 ambazo hivi leo zipo. Ujenzi huu na ukarabati wa skimu hizi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 96. Lakini pia mafanikio mengine tumeyapata katika eneo la tija. Tumeweza kuongeza tija katika maeneo yote ambayo yameendelezwa au katika maeneo yote ambayo skimu hizi zimejengwa. Tumeongeza tija katika mazao mbalimbali. Kwa mfano, katika zao la mpunga peke yake tija imeweza kuongezeka kutoka tani 8 hadi tani 5 kwa zao la mpunga, na uzalishaji pia umeongezeka katika zao la vitunguu kutoka tani 5 hadi kutoka tani 1.5 hadi tani 5 kwa hekta. Na pia katika zao la nyanya tija imeongezeka kutoka tani 5 hadi tani 18 kwa hekta. Ongezeko hili la tija katika mazao haya limewezesha sekta ya umwagiliaji kuchangia asilimia 24 ya mahitaji yote ya chakula hapa nchini. Na niseme pia mafanikio haya ambayo nimeyataja tumeyapata kupitia miradi ifuatayo. Kwanza, tumetekeleza mradi wa kuendeleza wakulima wadogo wadogo, yani Small Scale Irrigation Development Project, ambayo ilifadhiliwa na serikali ya Japan. Mradi huu mkubwa umetekelezwa katika awamu tatu kubwa. Tulikuwa na awamu ya kwanza ambayo iligharimu jumla ya bilioni 15 za Tanzania hizi fedha, na ilihusisha ukarabati na ujenzi wa skimu 48 za umwagiliaji ambazo zituwezesha kuongeza eneo la umwagiliaji hadi kufikia hekta 13,722. Awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu ulihusisha ujenzi na ukarabati wa skimu 61 za umwagiliaji ambazo zilikuwa na ukubwa wa hekta 22,312 ambazo ziligharimu jumla ya shilingi bilioni 20 149 na 529. Awamu ya tatu ya utekelezaji wa mradi huu au wa programu hii ulihusisha ukarabati wa skimu 16 na ujenzi wa utekelezaji wa awamu hii bado unaendelea. Hadi sasa tumeweza kukamilisha skimu 11 kati ya skimu 16 ambazo tumepanga kuzikamilisha, na skimu hizi zimegharimu jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 6.4, na tunatarajia kwamba utekelezaji wa awamu hii utakapokamilika, basi eneo la umwagiliaji lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 1,090 zitakuwa zimeongezeka.
Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, lengo kubwa la tume ni kuongeza eneo la umwagiliaji kwa kuendeleza kujenga miundombinu ya kisasa, na tunategemea kwamba itawezesha eneo la umwagiliaji kuongezeka hadi kufikia hekta milioni 1 kutoka hekta 694,000 za sasa. Lakini pia tumepanga pia kuongeza ushiriki wa sekta binafsi. Kwa sasa ushiriki wa sekta binafsi sio mkubwa sana. Tunaona kwamba kuna fursa kubwa. Kwa hiyo tumepanga kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika umwagiliaji, lakini pia tutaanzisha mfuko wa umwagiliaji kuanzia mwaka huu wa fedha. Huu mfuko utatuwezesha kupata rasilimali kwa ajili ya kuendeleza sekta ya umwagiliaji. Kupitia mfuko huu tunategemea katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaweza kukusanya jumla ya bilioni zaidi ya shilingi bilioni 300 na kupitia vyanzo mbalimbali kupitia huu mfuko. Lakini pia tunapanga kuanzisha kampuni tanzu ya ujenzi wa miundo ya mifumo ya umwagiliaji kwa ajili ya kuwasaidia wadau wetu mbalimbali, wakulima wadogo na wakubwa wote tuweze kuwapa sapoti. Tunaanzisha pia kampuni ya ushauri. Kwa sasa hivi ushauri wote, masuala ya consultancy yote yanafanywa na wataalamu wengine kutoka nje au makampuni binafsi ambayo imekuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo tume imejipanga na katika mwaka huu wa fedha tutaanzisha hiyo kampuni ambayo nayo itasaidia sana kupunguza gharama za ujenzi, lakini kutuwezesha pia kuitekeleza hii miradi kwa haraka na kwa bei nafuu. Wadau wetu hasa wakulima, hasa wadogo, rai yangu ni kwamba kuitunza hii miradi ya umwagiliaji. Kama unavyofahamu kwamba ujenzi wake unagharimu fedha nyingi sana. Nimejaribu kutaja tu baadhi ya miradi na gharama zake, na hata pale ambapo inaharibika gharama zake zimekuwa kubwa. Kwa hiyo rai yangu kwamba waitunze, lakini pia wajiunge kwenye vyama vya umwagiliaji. Wajiunge kupitia vyama vya umwagiliaji, ni rahisi kwa tume, ni rahisi kwa serikali kuwasaidia, lakini pia wachangie. Tuna tozo mbalimbali ambazo tumeanza kuzikusanya. Hizi tozo zinasaidia kukarabati pale miundombinu hii inapoharibika. Rai yangu kwamba watunge mkono na wakaribishe, waitunze hii miundombinu ambayo tunawapatia.
Kwa jina naitwa Engineer Senzia Maeda, ni mkurugenzi wa miundombinu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambayo ndio idara iliyokuwa na jukumu la kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kipindi cha miaka mitano kutoka 2015 mpaka mwaka 2020 imeweza kuendeleza eneo kutoka hekta 461,000 hadi kufikisha hekta 694,715, ambayo ni ongezeko la asilimia 50. Ili kufanikisha hili, tume ina mpango wa kufikisha hekta milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Katika mipango ya miaka mitano, tume ina mipango kuendeleza katika maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ni kuendeleza miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati iko miradi mitano: kuendeleza bonde la mto Ruhuhu, kuendeleza bonde la mto Songwe, kuendeleza bonde la mto Rufiji. Katika kufikia hilo, uendelezaji wa hayo mabonde matano yataweza kuongeza eneo la hekta 100,000. Pia tume ina mpango wa kuendeleza miradi mingine 384. Hiyo miradi 384 katika kipindi cha miaka mitano kinaweza kuongeza eneo la hekta 400,000. Hiyo ni miradi ambayo imepangwa kwa tume kwa kipindi cha hiyo. Pia tume ina mpango wa kuendeleza kujenga mabwawa. Tuna mpango wa kukarabati mabwawa 23 na kukarabati mabwawa 23 na kujenga mabwawa mapya 73. Haya mabwawa yote yako katika eneo kame, katika mikanda ya Dodoma na kanda ya Mwanza. Mabwawa haya nayo yanaweza kuongeza eneo la umwagiliaji la zaidi ya hekta 100,000. Hii ni mipango ya tume ambayo itaweza kuwezesha kufikisha hekta milioni 1 kwa kipindi cha miaka mitano, ambayo ndio mpango wa tume na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kilimo cha umwagiliaji, tume imeweza kuchangia pato la taifa na pato la wakulima wadogo wadogo. Kilimo cha umwagiliaji kinachangia asilimia 24 ya chakula chote nchini. Hivyo umwagiliaji inaongeza kipato cha wananchi na wakulima mmoja mmoja. Pia tume kwa kukarabati miradi 179 iliyokarabatiwa kwa miaka mitano Imeweza kuongeza uzalishaji. Mwanzoni kabla ukarabati na kuendeleza miundombinu hiyo, mazao yalikuwa yanapatikana hekta kwa hekta moja ilikuwa anapata tani 2.5. Kwa kukarabati miundombinu tumeweza kufikisha tani 5 mpaka 7.5 katika mazao. Hivyo ni ongezeko la zaidi ya mara tatu ya kipato cha mwananchi alichokopata mara ya kwanza kwa eneo lile lile. Ina maana ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji na kujenga mipya inasaidia kuongeza pato la wananchi kwa mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Katika kuhakikisha tume inafanya kazi zake vizuri, tume imepanga kuanzisha kampuni tanzu. Katika uanzishaji wa kampuni tanzu, kampuni tanzu iko katika sehemu mbili. Kampuni tanzu mwanzo ni kampuni tanzu kwa upande wa ushauri, kwa sababu ili kuendeleza miradi ya umwagiliaji lazima tufanye usanifu wa kina na upembuzi yakinifu. Sasa ili kufanya upembuzi yakinifu katika miradi ya umwagiliaji kwenye sekta binafsi na kwa taasisi za umma, hivyo tume imeanzisha kampuni tanzu ambayo ni kampuni ya ushauri, imeshasajiliwa na taasisi inayosajili ERB. Kampuni tanzu hiyo kwa namba L215 ni kampuni ya ushauri ambayo inaweza kushauri miradi yote ya umwagiliaji kwa ajili ya usanifu ili ujenzi. Katika kuendeleza hilo hilo kwenye ujenzi wa hilo kampuni tanzu la ushauri limeshakamilika, lipo. Mwananchi yoyote anayetaka kupata ushauri kwenye miradi ya umwagiliaji anakaribishwa kwa gharama ndogo, kwa sababu ni taasisi ya umma. Pia serikali katika kuwezesha tume pia imeweza kununua mitambo. Katika ununuzi wa mitambo, tume ina mpango wa kuanzisha kampuni tanzu ya ujenzi. Katika hizo taratibu za kuanzisha kampuni tanzu ya ujenzi, serikali imeshaanza kuwekeza bilioni 6.8 kununua mitambo 17 na maroli unayoona nyuma yako. Maroli haya ni kwa ajili ya kujenga miradi ya umwagiliaji. Kwa sasa maroli haya yanaweza kukodishwa kwa taasisi zinazo na wakandarasi wa kawaida wanaojenga miradi ya umwagiliaji, na pia tunaweza kuitumia kwa miradi ya force account mitambo hii na mitambo mingine. Iko mitambo 17 hapa, iko kama 10, mingine iko site kwenye taasisi mbalimbali, mingine inajenga Mkulazi kule kiwanda cha sukari, mingine iko JKT Suma inajenga mradi wa umwagiliaji, mingine iko kwenye miradi mbalimbali Kilangali, miradi ya umwagiliaji. Mitambo hii kazi yake kubwa ni kujenga miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya kuendeleza. Tunakodisha, tunawakaribisha kwa ajili ya kukodishwa ili waendeleze, lakini pia tunajenga miradi kwa force account. Tukiwa na mitambo hii tunaweza kujenga miradi ile kwa force account. Ujenzi wa force account unapunguza gharama kwa sababu wataalamu wa tume tunao, tuna wahandisi zaidi ya 80. Ina maana tunaweza kujenga vifaa tunavyo, ina maana tunaweza kujenga ile miradi kwa ajili ya force account. Ndio kwa ajili faida ya mitambo hii tunaweza kutumia kujenga miradi yetu kwa force account, kupunguza gharama za ujenzi wa miradi na pia kwenye kujenga mabwawa. Ndio maana kuna mitambo mingine mikubwa ni kwa ajili ya kujenga mabwawa. Tuna mpango wa kuongeza mabwawa, kama tunakwambia tunajenga mabwawa mapya 72, 73. Huwezi kujenga mabwawa kwa kutegemea wakandarasi. Tunategemea kujenga wenyewe kwa kutumia kampuni tanzu ya ujenzi, na pia kwa sasa tunaweza kuijenga kwa force account. Uanzishaji wa miradi ya umwagiliaji ina gharama kubwa. Miradi ya umwagiliaji ina gharama kubwa. Ndio maana tume ilijipanga kuanzisha mfuko wa umwagiliaji. Kuna mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji ambao umeanzishwa rasmi, ambao kwa miaka 5 kuanzia sasa mpaka 2025 tunategemea utaingiza zaidi ya milioni 300 ambao utaweza kusaidia mapato ya kujenga miradi ya umwagiliaji. Na ujenzi wa miradi ya umwagiliaji tunajenga tume tukishirikiana na wananchi, kwa sababu kuna miradi ya wananchi ambayo ni vyama vya wakulima. Hivyo vyama vya wakulima vinahitajika, tukimaliza tunawakabidhi kuiendeleza. Uendelezaji wa miradi ya umwagiliaji haiwezi kuwa endelevu bila wakulima wenyewe kuwekeza kwa kukusanya hela ya matunzo. Kisheria kuna hela ya matunzo 5% wanatakiwa wakusanye kwa ajili ya kuijenga, ya kuikarabati miradi inapoharibika. Hivyo tunawashauri wananchi, vyama vya wamwagiliaji vyote, kuwa kuanzia sasa mfuko wa umwagiliaji umeanza, waanze kukusanya 5% kwa ajili ya kuendeleza miradi ya umwagiliaji na kuikarabati. Ile 5% ya kwao inasaidia kuikarabati ile miradi iwe endelevu, hivyo hata haiwezi kuharibika kwa sababu ni ya kwao.